So tunafaa tukuwe waangalifu sana Na tu change.
Na tu change. Juu sasa tukibehave hivyo, au mademu wetu wataenda wapi, ama wife zetu wataenda wapi?
Eh?
Wewe ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama gossip. Hapo wanawake watafanya nini? Na wewe ndio tabia yao kugossip.
Sasa itabidi upewe certificate. Itabidi upewe certificate sasa wewe umeshikilia usukani kwa wamama.
Na bibi yako atafanya nini?
It is very wrong. Atakuchukia jo.
What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko fit sana Mr. Conley.
Mambo safi mzee.
Ah, kabisa.
Safi.
Kabisa tena sana. Na wewe umeshindaje?
Safi, safi. Ah, maridadi.
Yes.
Napumua kizee.
Safi.
Sio leo Compass natupeleka wapi mzee?
Leo wacha tuongelea about former Chief Justice Maraga. Juu leo ameongeza nguvu mpaka huyu Rose Njeri akaachiliwa, eh? Akapewa bond, eh? Hiyo ni amepata bonga points. Na hiyo picha ya leo yenyewe Maraga anafaa akuwe flag bearer, presidential candidate wa Kenya, na anafaa akuwe hata president. Kwa sababu ameona sasa kuna impunities mingi zinafanywa mpaka sasa unaona alikuwa amekaa sasa mpaka anaenda kuti. Juu huyu msichana ni she's an IT expert, yes. Na alikuwa amecreate link ya watu kukata hii 2025 finance bill, yes.
Finance bill. So mi nataka kuuliza wapi alikosea? Kipengele gani nilisema alikosea?
Hakuna, kwa sababu unajua serikali always ni waoga. Maybe kwa hii finance bill hii ya 4.6 trillion kuna vitu fiche ndani mbaya zenye sisi hatujui.
Sasa hataki watu waelimike, watu wajue.
Hawataki watu elimike na hawataki ipingwe. Lakini nayo
Na hiyo watu wataipinga tu, kama ni mbaya ni mbaya tu basi.
Watu wataisoma. Sasa kwanza vile sasa wamesumbua sumbua huyu Rose, watu wataisoma.
Na watu sasa unajua sio wavivu na kusoma. Mwanzo ikija wakati wa politics.
Politics. Na kwanza kitu about finance bill.
Finance bill. Ah, juu anajua hii ina touch maisha yetu. So lazima watu waielewe, isome waielewe vizuri.
Kabisa. Jens walituonesha, walitufungua macho. Unajua hapo awali vile new constitution ililetwa, tulikuwa tunatembea tu hizo constitution hizo vitabu, lakini hatusomi.
Lakini hamsomangi.
Lakini saa hii lazima hizi vitu lazima tusome.
Tusome.
Now then again Maraga enyewe amejitokeza wazi anataka hii kiti. Hata Matiang'i anafaa a back down awachie Maraga. Tunataka mtu anajua sheria ndio akuwe hapo juu. Wale watu wajui sheria tukiweka hapo juu ndio wanaharibu. Wanaharibu nchi.
Me, I don't think so. I think tutafute mtu wala ule mtu ambao yoyote ule so long as anaweza pambana na huyu jamaa. Juu adui ni mmoja.
Adui ni mmoja.
Yeah.
Na ni mkali. Adui lakini ni mkali.
So jamaa anasema yoyote yule as long as yule ambaye ataingia to represent. Lakini pia tusiingie hivyo hivyo kichwa maji bila huko juu kunataka mtu fiti.
Huku juu kunafaa mtu mzuri kwa sababu Yes, kwa sababu tried and tested.
mtu ambaye anaelewa.
Tumekuwa tukieka tu watu wabaya. Hata Uhuru hakuwa mzuri.
But at least alijaribu.
Alijaribu, yes.
Alijaribu. Hata unaona sijui mnasema wakati wa corona sijui kama ingekuwa hii government sijui tungekuwa tushadai.
Tungededi.
Tungekuwa tushadai bagi.
Tungededi.
Ah, la, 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 la. Oh, Mungu anajua.
Unaona hata wakati huo na run nchi bado ilikuwa ina run tu fiti.
Ai.
Unyewe ameshikilia tu fiti.
Tungedai.
Sahii hakuna corona na hali ni hii.
Mpaka kukakuwa na COVID billionaires waligondi, lakini bado unajua kuna watu walikuwa na walipa watu pesa pesa. Watu wajisustain, kuna watu walipa watu pesa pesa. Now wacha turudi hapo nyuma. Hii budget ya 4.6 trillion, hiyo pesa ni mingi sana.
Ni mingi.
Na Ndindi Nyoro unaona ana scrutinize hii budget kabisa. Na anauliza Mbadi maswali mpaka Mbadi anakaa kama standard 3 dropout.
Bonzo.
Yeah, anakaa bonzolo mbaya sana. Juu believe me, Mbadi akiwekwa hapo na Raila aseme ati budget ya Kenya ni 4.6 trillion. Believe me, kuna hata hapo 100 billion ama 50 billion ya Raila ama ya ODM.
ODM.
Believe me. So Ndindi Nyoro na Babu Owino wanafaa scrutinize kabisa, na wanafaa hii 4.6 trillion itafanya kazi gani? Itaenda kama ni education sector, hata wapange hii ende education, hii ende agriculture, hii ende wapi, hii ende wapi, hivyo hivyo hivyo.
Cause hiyo nani yoyote inasomwa, hiyo finance bill yote inasomwa na pesa zikitolewa hazijulikani zimeenda wapi.
Zinaliwa tu.
Zinaingia kwa mifuko ya watu, watu wananunua magari makubwa, mawatch fiti fiti za bei ghali. Wanatuonyesha sasa, wanaingia kwa mtandao wanatuonyesha.
Murkomen.
Luxury life.
Mshipi ya 80,000. Kiatu ya 200,000.
Na ni pesa ya wananchi.
Pesa ya wananchi. Ukakuwa unalipwa tu wewe pesa yako ya jasho, unadhani hiyo pesa kiatu ya 200,000 utanunua?
Wapi bagi?
Ah, kama Bill Gates.
Mwanzo hata utaenda kuangalia kitu cheap ambayo si expensive sana, at least ikushikilie.
Alafu
Hiyo pesa nyingine uangalie kitu nyingine ya kufanya ya maana. Ukiona mtu ana spend pesa nyingi bila kujali, ujue hiyo pesa ni ya ugondi.
ya uwizi.
Because pesa yako ambayo umetoa jasho huwezi kuispend hivyo.
Kuna mahakazo walikuwa wanasemaga how work tu ma account, lakini ati mtu yuko na 10 million, 20 million yao hawezi guza. Wanasema huyu ni mtu Lakini watu wako na 100 million and above wanasema those people are thieves.
Yuko chini, hana kitu.
100 million and above ni inafanya nini kwa account?
Hata wanatakana waibie kabisa.
So hii budget ya 4.6 trillion ni mingi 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 sana.
Mingi sana, mingi sana. And then wanasema hivyo na hakuna system ambayo zina work sahi. Hakuna.
By the system haziwork kwa sababu gani? Okay, maybe kuna shortage ya walimu na pia kuna shortage ya nurses, eh?
Ama doctors.
Na but wacha tukuje kwa walimu. Annually ni walimu wengi sana hu graduate. Na ni walimu wengi sana wajaandikwa kazi. Government inafaa ikuwe na plan. Kama walimu ni wengi, government inafaa isitishe, iseme hapana. So hizi courses kwanza, watu wasichukue hizi courses paka maybe some 5 years coming ndio waanze kuchukua hizi kwanza tuingize hawa watu wenye wako nje tuwapatie majob.
Najua.
Lakini hizo courses hakuna regulatory body. Watu bado wanafanya hizo courses, watu wanakaa nje. Unaona?
I think itakuwa hard hivyo. That's why unaona watu wengi hata wanafanya hizo courses, lakini mostly unakuta wanatoka nje. Mtu anaenda Southern Sudan, Somali, Saudi Arabia.
Lakini wenye wanatoka nje si wengi kama wenye bado wako hapa jobless.
Bado juu walimu wako wengi. Mpaka wamejaza kwa hizi private sector, hizi private schools hizi.
Yes.
Wamejaza mpaka hakuna nafasi tena.
Na wengine wako nje.
Sasa unakuta wanalipwa pesa duni sababu wako wengi.
Exactly. So serikali inafaa ikuje na vile ita track hizi syllabus ama hizi ma profession. Hata ukisema engineering, utapata pia kuna ma engineer wengi hawajachorwa job,
Wako nje.
wako nje. Unaona?
Government haifai kuwa inawachilia watu wanaenda kufanya kazi overseas. Government inafaa ipatiane opportunities kwa its citizens.
Unajua watu kwa sababu gani watu wanaenda nje? Sababu system zetu ni mbaya. Kulipwa nayo utalipwa, naambia kama mwalimu anafundisha mtoto mpaka anakuwa lawyer, na alifundisha mtoto mpaka anakuwa doctor, and then analipwa shilingi 2 na ndururu.
Peanuts. Hii kitu Alfred Mutua alikuwa anafanya, hii kupeleka watu nje, hizi kazi za Uarabuni, hiyo ilikuwa slave trade. Unachukua vijana wako na nguvu unawapeleka huko nje, badala government i create opportunities hapa hapa.
Kwani tusitengeneze nchi yetu ikawa fiti, kulikuwa kuna makazi, nini, vitu zina run fiti. Hii nchi yetu ni nzuri, iko na do.
I'm telling you, iko na pesa,
Ni vile tu hao leaders wetu tu hawajui binafsi.
ni wa binafsi.
Wanataka kukula tu sauti, kukula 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 kukula. So mtu kama Maraga akiwa hapo pia anaweza saidia sana.
Mimi hii leadership tunataka mtu mpya, na mtu mpya si ati mtu mpya ametoka tu kwa kichaka na kuja napewa. Kuna watu wapya yenye wanajua vile serikali inaendeshwa, si ni kweli?
Ndio mimi nilikuwa nasema Bagi. Mi hata kama ni Babu Owino anaweza patiwa juu amekuwa kwa serikali for long. Yule yoyote ambao atakuja, asimame anasema anataka president apatiwe, lakini ni mtu pia naye anatakana awe smart, anajua anafanya nini, anaelewa vile nchi inaraniwa.
Akwe smart, anaelewa. Sasa kama naona clip moja huyu Morara anasema hiyo TX alipewa anataka anafaa kuiuza kwa sababu wale watu walimpatia hiyo TX hata watu wataki kumpatia fuel. Huyu kijana si ni mjinga?
Sasa vitu kama hizo pia ndo zinafanya pia watu wanakushuku sasa, wanaanza kuangalia na
Huyu kijana ni mkora. Huyu kijana ni mkora.
jicho mbaya.
Huyu kijana ni anafaa ajitolee, maanake biashara yake ni nzuri.
Ni kujitolea.
Unajitolea.
Sasa kama watu Bagi, mtu amekununulia gari, kufueli na kushinda. Haya, sasa hii kuna hizo expose huwa anafanyanga. Si basi hizo azipost YouTube ziwe zinaweza kumgeneratea pia do.
Wacha tumwambie tu hivi, Morara, si ulipewa gari, usiuze, tupatie. Sisi tutaendelea. Mafuta.
They make sense.
Mafuta.
Watu wamechanga wamekununulia Prado tena bado wanataka mafuta.
Ati sasa nataka kuuza.
Si auze tu.
Atupatie, sisi tutaendelea. Juu unaona Mungu ni wa ajabu. Kabla 2027 tu saa ya kura ifike, wakora wengi tutakuwa tumewajua. Kupigania haki haifai ati paka unasaidiwa, wewe unajitoleanga.
Once ushajitolea na yeye si anakuanga na paybill. So we afanye kazi tu, awache watu, paybill iko hapa, watu wakijisikia kuchanga watachanga tu, watakuwa wanaona kitu.
Wachange. Kwa Okiya Omtatah akijifunganga akizunguza, sasa hakuwa anapata hata pesa, ni kujitolea kuona hii Kenya yenyewe ina pabaya. Ama yeye alikuwa anajitolea akijua pia ni chakula hapo atakuwa anapata.
Kuna kakitu.
Huyu kijana mkora.
Mimi amenijamisha hiyo style mtu kufanya hivyo. Kama umejitolea kitu jitolee mpaka mwisho.
Ati auze.
Si auze basi ama apatiane.
Atupatie hiyo gari.
Kama kazi ya uiwezi Bagi, wachana nayo.
Tuendeleshe. Hata in fact kitu alipewa yeye anataka kuuza kwa nini?
Hiyo Wakenya walichanga, ni jasho wa Wakenya. Sasa yeye anataka apatiane, alafu kama huwezi kazi achana nayo.
Anataka kuuza ya nini?
Sasa si atatusumbua ikifika huko mbele sasa wakati nani?
Wacha. Yeye sasa ndio Ruto mwingi must go mwingine. Akapewa hiyo opportunity. Na ndio nilikuwa nakwambia pia vijana wadogo wadogo hao kupewa manafasi ni chameleon.
Tunaangalia kuna wale wa kupatia na kuna wale hatutawapatia. Kuna wale ambao tunajua huyu tunaweza mpatia, anaweza fanya kazi. Kuna wale wengine hatuwezi wapatia. Kwa hiyo tunaangalia kama sasa mimi amena behave hivyo na bado hajapata kiti.
Hajapata kiburi. Haya. Nao turudi tena nyuma kidogo. Ndindi Nyoro yuko sawa. Babu Owino yuko sawa.
Ko sawa.
Maraga yuko sawa.
Ko sawa.
Okiya Omtatah yuko sawa.
Ko sawa.
Hao wametosha kutupeleka Canaan. Si ni kweli?
So katika hao tuchague mmoja yule ambao atasimama.
Mimi to me Maraga. Kwa sababu Maraga hata akakuwa deputized na Omtata ama Babu Owino, tunataka watu wanajua law. Ndindi Nyoro ni mzuri sana kwa finance.
Ni mzuri sana.
Zile swali anauliza Mbadi.
Zina make sense.
Expert wa Raila. Anajiuma. Anyway, best yako pia alifanywa mbaya sana. Unajua mwanaume kulia in front of a live TV, live interview.
Anaitwa nani? Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi.
Jamaa ni mtu mbaya baki.
Alilia paka hata mimi nika
Say you're feeling nice, say you're feeling good. Then they say Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they just push hard and then it out and they did that. You see, I started bleeding. And they dropped me. Then I'm slipping and falling. They took me to a wall. They told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that. And then they told me to turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this. They're teaching me a lesson. So I'm stuck naked, they turn me around, say your name, your wife's name, your kid's name, where do you live, where do they go to school? I'm naked. And they removed the blindfold and said, now, so when I'm answering these questions, when I turn around, when I'm answering these questions, they are just threatening me. So like when they're abusing me, they're saying I should feel good and say thank their president.
Na mbona ukiona mtu akilia ukimwangalia pia unasikianga kulia? Ama hizi macho hazifai kuonana kama kuona machozi.
Juu ni uzuri, unajua story ni touching bagi.
Juu nilimcheki hivi.
Eh?
Pia mimi tu namuone huruma. Ah, niko na sasa tena ni nini?
Ah, ni touching, it's a touching story bagi.
Eh?
Wewe unafikiria unapelekwa unapigwa tosha namna hiyo. Eh? Unafungula paka makunyune kwa vitu.
Unajua tena kitu ingine. Lakini watu, hii tabia ya usagaji TZ na watu wa Coastarians inakaa wanapenda sana.
Bana baki. TZ wanapenda sana. Hata hiyo unafikiri hiyo vitu wanafanya wamefanya ni usenge. Unajua TZ kuna usenge wengi sana.
Unajua kwa nini pia nimesema coast?
Like 60%.
Eh. Unajua kwa nini nimesema coast? Angalia. Wewe unaenda kutocha mwanaume mwenzako. How comes unafikiria umuingize vitu kwa matako?
Si ni ushoga uko mwingi.
Ushoga iko hiyo country sana.
Iko mwingi sana like 60%. Hata wanaume, hata hao ma musician wengi sana.
Ah, mashoga.
Unaona hao musician wengi sana.
Eh.
Like 90% wengi ni mashoga.
Mashoga re. Juu, okay, Oliver Bagada ni chief executioner ama chief of torture. Kwanza ukiletwa hapo Conley, kwanza nakuzaba tu marungu. Siwezi fikiria ati matanye yako ati niingize vitu kwa matanye.
Hata Kenya tu unafikiria tu kufunya hiyo mabolingo na ngai ndo useme hata hawana akili kuwa unaweza gusa matani ya mwanaume mwenzako.
Hata haya. Kwa nini? Kwa sababu gani nasema pia coast? Huyu governor anaitwa Abdul sijui nani, si pia alifanya jamaa fulani, kwanza jamaa aligongwa mbaya nyuma ndiamu.
Hiyo tabia yake ni mbaya tu.
Eh?
I think tabia yake ni mbaya same same na hiyo tu.
Eh.
So anaharibia majina watu wa Coast.
Unawezaje tumana watu washike huu mtu na agrendiwe kunyi? Pia wewe inakaa wewe ni shoga. How will you start thinking Ati punishment nzuri huu mtu agrindiwe kuni.
Anakuambia hiyo ndio funzo hutawahi itakuwa ikiketi kwa akili yako ukifikiria tu, the moment umeketi tu nafikiria hiyo, hutawahi sahau.
Sasa ukifikiria hivyo alafu washike gay. Gay atabambika. Hey, do it again. Do it. Ah, do it.
But yule alimfanya mara nani alimfanya Boniface Sifi.
TZ na hapa Mombasa usagaji iko rampant.
I think ni sana sana, mi naona ni iko, lakini tuseme Kenya iko, lakini si sana, lakini TZ ndo imeshika. Yaani mpaka polisi polisi polisi, utafunguaje matanyi ya jamaa unatia kidole
Hata utaanzaje? Yaani wewe utaanzaje?
tena, anasikia anatia fingers, anatia fingers mpaka inaingia deep surely.
Can you angekunia hapo noma kwanza ile muharu wasplashie.
Wajua at that time uko in fear, so hauwezi hata fikiria kitu kama hiyo.
Okay. Kwanza kwa tu wamenipiga ngumi za tumbo naweza waharia ndiambo. Wanajaribu tu hivi. Ah, huyu hapana, huyu bunduki yake iko huko chini bana. Anatusplashia muharu noma.
Na hakwenda kufanya, hakuna kitu mbaya alidu, eh?
Hapana, acha nikwambie.
Sio alikuwa ameenda kusikiza hearing ya Tundu Lissu, eh?
Hakuna kitu walifanya. Lakini oppressor huyo mama mwenye anajivunia kiti ya marehemu, yeye anafeel our activist wetu ni threat, wanaenda kuchanua wa TZ. Na kwanza sasa wa TZ wamechanuka noma.
Ndio amechanuka sasa proper sasa wengi.
Ile kitu walifanya,
Hiyo sasa ndio amechanuka
nimeona activist moja ameenda kushikwa sijui ni Dodoma ama wapi, we makarao waliambiwa jaribuni, wacheni huyu jamaa ahutubie watu aende. Sisi hatuna mumesikia tumewapigia simu kuje mumshike, mnakuja kumshika kama nani? Sasa hiyo ni kuonesha wamechanuka.
Watu wameanza kufunguka mashikio sasa na macho.
Vitendo umefanya mbaya, sasa unadhani unaziba, unafunua watu macho.
Juu unafanya mbaya sana, hata kama unataka hiyo kiti. Hiyo ni kuonyesha wewe ni muoga kiasi gani unaweza fanya kitu kama hiyo.
Haya,
Hiyo inaonyesha uoga.
haya, ni muoga. Haisitoshe, wewe unashika mama mdee mata,
Mwenzako
yes, alafu una authorize atolewe nguo aanze kuvitu.
awekwe vitu we.
Okay. Wewe mwanaume unajaribu kufanya yani, hao watu ni rapist pia, wa TZ pia ni rapist, sikudanganya. Utaanzaje hata wewe ni police officer ama kila unachukua mdem kwanza unamwandress, unaweza
Tena wanamfunga anakuwa upside down, miguu juu, body mwili. Unajua ukifanya hivyo damu yote huwa inakuja chini.
TZ ni magay na ni marapist.
Most like 60% magay.
Hiyo ni tumea test. Na tena kitu ingine tuichukulia on another angle, head of state hajaongea. CS for nini huyu Mudavadi ni yes ndio pia yuko kwa ya ugeni, inaitwaje, foreign affairs.
Foreign affairs, so
Affairs. Mudavadi hajabonga.
Atapungaje na wanaelewa.
So can it be Mudavadi aliambia wakina Suluhu wagonge huyu jamaa? Mudavadi pia uko na noma.
Inaweza kuwa, huwezi jua, inaweza kuwa
Juu as a foreign minister ama foreign cabinet secretary, au utapigiwa simu tu direct,
kuna mtu wenu amefika hapa na hatumtaki, anatusumbua.
anatusumbua. Yes, lazima umepokea hiyo simu.
So dawa tu mdeport.
Yes.
Angoji ile flight ambayo inakuja next aregeshwe nyumbani. Kwa nini hawakufanya hivyo?
Do you think Tanzanians wako na right ya kushika activist wetu na kuwafanya hivyo without our knowledge?
Hiyo there is something. Bagi, there is something. Cause hiyo ilikuwa ni kama punishment, unaona?
Mduini mbaya.
Mnatusu huku, mnatupeleka mbio sasa huko. Suluhu, finya. Finya. Kidole weka ndani ndani ndani.
Juu how comes waliholdiwa like 4 hours?
Mudavadi. Mudavadi.
Eh?
Mudavadi.
Hao walituangusha big time.
Sasa hii noma si hata must go. Mudavadi ndio iko in charge of foreign affairs hapa Kenya. Mudavadi yeye ndio aliauthorize hizo torture.
Juu ingekuwa rahisi, ingekuwa tu rahisi bagi. Sisi hatumtaki huyu mtu wenu hapa, kama vile alifanya Martha Karua. Chukueni mtu wenu akwe deported, aregee. Easy peasy.
Na nao walijua hata Martha angekuwa mtu hafifu wangemdhulumu.
Ni vile aliona huyu tukimchukua itakuwa noma.
Wakenya wataturuka huko.
Sasa wakadharau hawa, wakafikiri hawako na wafuasi.
Yes.
Wakashangaa feri kujua wako na wafuasi.
Juu nimekaa nikajiuliza, nikajita kamkutano nikajiuliza, mbona Mkenya anafanyiwa hivi na kuna foreign
Na tena wanyanyamaza.
hawajarespond, wajafanya chochote. Hiyo ni kuonesha walikuwa kolabo na hawa TZ. Angalia tena, Kizza Besigye alishikiwa huku.
Na mpaka sasa hii yuko ndani.
Kenyans tupendane. Power is temporary. Ebu eshika mu Amerika uone vile tutakimbizwa hapa bwana.
We! Mmoja tu, hata si mmoja tu. Sisi hapa mtu wetu anashikwa siku 4, anakuwa tortured na watu huku hata wasemi kitu, mpaka watu wanaanza kupiga nduru, ndio sasa watu ndio wanaanza kunani.
What I know, UN imeingilia kwanza, imesema Tundu Lissu aachiliwe. Huyu mama bado yuko adamant, anajifanya, I think anaongea na Museveni sana. Museveni ndio anamwambia kaa ngumu, kaa ngumu.
But hii yake itakuwa noma. Hii yake asipochunga hii itakuwa noma.
Watu tu ndio watamtoa,
Na anaweza toka tu atatolewa asubuhi na mapema asipochunga.
watu ndio watamtoa kwa sababu habehave vizuri.
Hiyo ni ukatili.
Sasa angalia huyu mdemu ni wa Uganda. Ugandan foreign minister amenyamaza.
Kenya pia huko wa Kenya.
Boniface Mwangi wamenyamaza. Why? Why? They are the ones who pressed that button. Believe me. They are the ones who pressed that button.
Walituangusha big time. Walituangusha big time.
Anyway,
Lakini hiyo pia ni lesson learned. Kwa nchi ya watu pia naye usitakikani kwenda. Ukiona mwanzo kama vitu kama hizo ametufundisha, tutakuwa tunapiga mdomo tu huku.
kwanza country iko na dictator.
Usiwahi kwenda.
Usiende. Usiende, usiende, usiende. Nasikia constitution ya TZ ni mbaya zaidi. Ni ile ya kitambo. Unaona hii yetu ya kitambo ilikuwa bado better kuliko ya TZ.
Ya koloni.
Hii yetu tuliitoa. Ilikuwa better kuliko bado TZ.
Ndio nasikia watu wanafinywa huko. Opposition. Mzee wanafinywa mbaya proper mzee.
Tunawaombea wachanuke na watoe mama kwenye mamlaka.
Juu ni ukoloni.
Hiyo ni ukoloni na hii ni karne ya saa hii, mambo kama hiyo ilipitwa na wakati. Si ni kweli? Karne ya saa hii ni hata president anafaa resign ye mwenyewe. Kazi imenishinda, na resign. Mambo ya kukalia kwa mamlaka, kutesa tesa watu ndio baki kwa kiti, hiyo si vyema bwana.
Lakini ametest power bagi. Unafikiri anaweza toka? Na ametest hiyo power ni tamu.
Atatoka tu, manake people have powers. People have power.
Wananchi.
Wananchi, people power. Ukakumbuka 2002 vile M1 alitolewa mpaka gari yake watu wanakalia na akatoka
Akatoka.
na akaomba msamaha paka.
Akibagi East Africa inataka change. A very big change.
East Africa inataka change.
East Africa
Kwanza wacha yetu. Uganda na Tanzania, hao watu wamekaliwa proper.
mbaya.
Kenya constitution yetu ni nzuri.
Kenya constitution yetu ni nzuri.
Yaani unaambia ni chama kimoja ndio kinaongoza tu, kinaongoza tu, kinaongoza tu, kinaongoza tu.
Chama cha CCM.
Miaka yote hiyo.
Museveni hata ana chama kweli ama chama yake anajiita Museveni?
Jaribu kuweka chama yake uone king.
Pigwa, alipiga Besigye noma.
Na Bobi Wine.
Na Bobi Wine.
Bwana. Paka namuoneanga huruma. Hata Bobi Wine angefuata tu kuimba. Juu anateseka bwana.
Amewapiga, amewapiga.
Jamaa ameona moto.
Ah, Besigye anaenda job kama tu rushwa huku, pigwa pigwa pigwa, uachiliwa.
Ile siku ile atapata ukombozi, atafurahi.
Naye mi nakwambia tu hivi, ukombozi ya Uganda pia inakuja. Kwanza hiyo mi naona iko karibu sana.
Iko mbali.
Juu unaona pia brother yake, brother Museveni hafurahi vile huyu kijana wa Museveni
Ana BF.
amempiga msomo noma. Na anakwambia inaanzia tu hivyo. Ndio wewe ni brother yangu, lakini unaumiza watu, unaumiza wananchi. Mimi sina hiyo damu, nitakutoa. Ni brother yako tu, nitaingia tu, nitakuwa tu na opposition.
Che.
It is very wrong.
Makosa sana. So East Africa tupendane, tuwe kitu kimoja. Wasiwaifanya mwenzako mnyama.
Yes.
Wa TZ wako wengi huko huku Kenya.
Mimi
Tena huko TZ wa Kenya wako wengi, UG pia wa Kenya wako wengi, huku wako huku wengi.
yes. Na what I know, Tanzanians are here in Kenya wengi zaidi kuliko sisi Kenya wenye tuko.
Wengi zaidi huko.
The same apply to Ugandans. Ugandans are here in Kenya. There are so many. Hata niseme pali wako, lakini hapana. Acha tu ninyamaze. Hiyo ni kazi ya serikali. Kwa kwani wanatulipa mshahara tuwaambie.
So si tupendane, tusifanyane unyama tu kama hizo.
Now kuna tena mambo ingine na hii sasa tena inakuwa tena niseme ni comedy ama ni nini bwana. Kulikuwa na hii mjadala kwa radio station, is it Classic 105, yeah? And imeemerge kuwa wanaume sahii wanakuwa gossipers kuliko wamama.
Wasagaji. Kiswahili wazee.
Na unajua ni funny, eh? Yaani unaona tu maboyo wako kwa base lakini gossip.
Na jaba, wako juu ya jaba na
Gossip. Yeah. So wanasema kuna tribes tatu hapa zina lead in gossiping. Tribe number one, the Kamba community. Wakamba noma. Tena wanasengenya na Kikamba. Ya pili, Wasapere. Ya tatu, your brothers. Coastal people.
Ah, Bagio ameacha wapi Wabaluya? Wabaluya pia nao ni hatari sana.
Hakuna, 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 hakuna.
Mwanzo Wabaluya ningekuwa kwa namba 1 hapa. Bwana Wabaluya. Haya, Wabaluya tukifuata na Wajaka pia.
Hakuna.
Wajaka pia nao japo hao wanapenda kusaga sana.
Yeah, hakuna. Kamba, Kikuyu na coastal men.
Hapana.
They are very dangerous.
Wa kwanza ingekuwa Wabaluya. Wabaluya pia nao.
Sidhani.
Ni noma. Ni noma.
Mbaluya akisengenya atapata time gani ya kupika?
Anasengenyanga bwana. Wanasengenya. Si mimi naonanga hapo, jo.
Hapana. Mluya atasengenya tu akisonga ugali. Yaani hiyo ugali tu ndio hiyo ugali imeiva vizuri kweli. Hiyo hii kuku imeiva vizuri.
Au paka mademu wanasema, mimi sipendangi husband nani Muluya.
Hapana.
Especially hao wanaitwaje? Wanaitwaje jamaa? Maragoli. Ooh, blanda.
Hakuna.
Wanasaga sana.
Hapa Classic wasagaji Kamba, Kikuyu.
Hao hata wamekosea sana.
Nayo things are changing, yeah? Things are changing. Kwa sababu unapata mambo kama hii itafanyika.
Especially kama kuna jobs.
Alafu itafanyika. Tena tumeingia mambo ya machali wanaingia wanapigwa ma pedicure, manicure, nini vitu za wademu wademu.
Osha uso nini eh.
Mtakosa kupiga hiyo gossip.
So umeingia area yao sasa eh.
Ushabisha mahodi, ushaingizwa. Ati tu uko tu hivi na facial. Unaweka hizo macucumber kwa macho, na ni chali.
Nakatwa makucha nini eh.
Unakatwa makucha ati sasa uko hivi. Kuna vitu zingine si machali hatufai kufanya.
Hata kani tu tunafanya.
Si ni kweli?
Ukweli kweli hapo ina make sense paki. Kuna vitu zingine tunaomba tuchore tu. Vitu za madem tuachie madem bwana.
Tunafaa tuchore, tuachie madem.
Tuachie tu madem. Eh. That's why unaona wanaume wengi sasa wamekuwa weak kwa sababu hiyo.
Amekuwa weak manze.
Eh.
Sasa ile kitu najua sasa tunafaa wanaume tunafaa tupewe, najua sasa wig ndo zitakuja. Ma wig sasa za machali, wig yako ni deadly, jo, hii wig yako ni deadly, ni sawa, unaona?
Watu wavae. Ni usagaji, usagaji si tabia nzuri.
Kuna MP mmoja kitambo alikuwa anavanga wig, alikuwa anaitwa Omar Kongo.
So
Siku moja upepo ilipulizia hiyo wig ikatoka, hiyo kipara ilikuwa hapo ndani. Hapana.
Blanda.
Omar. Anajaribu kuishika wapi, wig imefly. But as men we need to change.
Hiyo usagaji na kwa si fiti. Tufikirie vile tutapanua mabiashara, vile hata kama una kitu ya kufanya, angalia njia ile unaweza pata do, unaweza kuanzisha biz, kitu yoyote inakuweka busy. Eh?
Juu hii mambo ya we unaenda na wife yako salon pia unakaa hapo.
Unasikiza maudaku.
Wife yako anatengenezwa makucha pia unatengenezwa makucha. I don't know wataichukuliaje, but wewe kawe ni chaliwe katu kwa hauna nilikata yako vizuri, kata hizo makucha.
Old school. Fanya old school.
Bai tule nilikata kubwa. Kata hizo makucha, kazi imejikunja hivi kaza dogi kama kuku, kata.
Hata si uko na wife, mwambie wife akukate, azitengeneze vizuri.
Lakini mambo ati haileti shangwe. Haileti shangwe.
Tena unakuta tabia kama hizo zinaanza kutokea na huko.
Alafu sasa kuna dreadlocks zingine pia zinakam. Umeka dreadlock lakini unakaa mdem. Wacha zile dreadlocks zilikuwa dreadlocks.
Tero rich, si mwitu.
Sasa unapata hizi sasa zinakaa ni kaa za peace. Ni kama sasa we need to change or else hii feminist itatumaliza sisi wote. We need to change.
Itaingia wengi. Sasa that's why unaona hata sasa hii ugezi imeongezeka, imekuwa high.
Imeongezeka.
Percentage imekuwa juu sana.
Can you imagine, even I saw another pastor clip ina go viral, anahubiri na high heels. Na ni pastor.
Niambie sasa hiyo.
Can you imagine?
Tunafikia wapi?
Na watu wako church lakini amevaa high heels.
Hate anybody,
Donc ŋgba lé fu ame ɖe kpɔ gbeɖe o.
but run away from sin.
Voa si ɖa na nu vɔ̃. Amen.
Run away from the one who always quarrel.
Si nana gasia game ame ɖe ke wɔna dzre gasia gamea.
Run away from a one who always is bitter in heart,
Si ɖa na ame ɖe ke bina dzi gasia game le ebe dzi me.
who always got angry fast, fast.
Si ke bina dzi kabakaba kpɔna dɔmezoe kabakaba.
Run away from someone who does not understand anything.
Si nana ame ke mesena naɖekpe gɔme wòagbɔ.
Run away for your life, but don't hate them.
Si na wòagbe. Voa ŋgba lé fu o. Amen.
I don't hear you.
Nye mese ŋkɔ o.
You are running away for your life, but don't hate them.
Wòle si na wòagbe. Voa ŋgba lé fu o.
Stay far from those who hate you.
Nɔ didiƒe na ame si ke wolé fu woa.
Don't force them to love you,
Ŋgba zi woadzi be woalɔ̃ o.
but pray for them.
Voa do gbe ɖa ɖe woa ta. Amen.
Love God that loves you first,
Lɔ̃ Mawu si ke lɔ̃ wò tsotsogbã.
and give that love to his creatures,
Eye nàsɔ ebe lɔlɔ̃ asɔ na ebe nuwɔwɔwo.
which are human beings.
Si ke nyi amegbetɔ ƒomeviwo. Amen.
But don't force them to love you.
Vɔa ŋgba zi woadzi be woalɔ̃ o.
No human beings have love.
Amegbetɔ ƒomevi ɖe kpekpe mu ɖo lɔlɔ̃.
Every love of a human being is not natural.
Lɔlɔ̃ ɖe ke so amegbetɔ ƒomevi gbɔa mu nyi lɔlɔ̃ vavã o.
Only a few
Demonic, man.
Hiyo ni makosa sana. I wish ungekuwa na hiyo video tungewekea kidogo akaona.
It was so wrong, man. Oh, I find yani we must change. We must change.
Hiyo si tabia nzuri.
Eh?
Lazima tunarekebika mahali pengine, natakana turekebike bwana kama wanaume.
Juu tumeingia mambo ya ufeminine sana sana.
Alafu pia hakuna hata ma celebrity Si wachache sana naona wana mentor vijana. Wengi wao hawamentor hawa vijana.
Do you know hata kuna hizi ma tracksuit, eh? Sportswear. Mwanaume akivaa anakaa figa fani. Si kama tu ile tracksuit ya kitambo unavaa unakaa tu chali.
Zimemtoa madabu ya sure. Digida.
Sijui kama umeona hizo tracksuit.
Eh, nazijua hizo. Zinawatoa madigida mbaya.
Sasa unaangalia, hii ni tracksuit ama hii ni nini? Juu haikai vizuri.
So pia hizo nguo tunafaa tuangalie tunavaa nguo gani.
Yes. Yes. Okay, pia kuna jeans zimekuja za men ni stretcher, lakini kuna zenye ni stretch lakini zinakaa kijamaa.
Kijamaa.
Lakini kuna zingine
zinashika paka mabolingo na ngai mzee, unapaka unakaa unaona mabolingo na ngai.
ni kama zina hang, As a man I think haufai kuvaa kitu tight na pakalang.
Tight
Ama unavaa nguo inajaribu kutoa
Kutoa makunyi.
Hiyo. We must change. We must change kwa sababu it is getting out of hand.
Na itakuwa noma ikiendelea hivi. In future Itakuwa noma sana.
Itakuwa noma. Kwa sababu ukiangalia vizuri hao ma sportsmen wanavaa hizo manguo. Hawavai tu tracksuit tulikuwa tunavaa. Yaani tu unajua tu hii ni track. Hii ni tracksuit, yes, but inakutoa design nyingine madiabasore.
Mpaka mtu anaweza kuja kushika makunyi.
Hata mtu atashtuka, huyu hii kweli huyu jamaa kuna makunyi aje?
Waangalifu.
It is getting out of hand. Yeah, so tunafaa tukue waangalifu sana.
Na to change.
Na to change.
Juu sasa tukibehave hivyo, au mademu wetu wataenda wapi, ama wife zetu wataenda wapi? Wewe ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama gossip. Hapo wanawake watafanya nini? Na wewe ndio tabia yao kugossip.
Sasa itabidi upewe certificate. Itabidi upewe certificate sasa wewe umeshikilia usukani kwa wamama.
Na bibi yako atafanya nini?
It is very wrong. Atakuchukia jo.
Na kuchukia ndio unaona mtu sana sana watu wanaachana, relationship sasa haziko strong kama vile kitambo. Kwa sababu vitu zingine ambazo zinachangia ni hizi.
Kuna vitu hazileti shangwe.
Sasa
But
sasa unaona nanio bibi yako anakuangalia, unasengenya hata kunishinda. Kose pata kunishinda.
Msengenyo.
Kwani wewe ni nini? Wewe ni gay nini?
Hizo ni tabia za
Mpaka anakuangalia mara mbili. Hey, huyu ni bwana nilioa ama ni mwenzangu, mwanamke mwenzangu?
Kila saa tu para, para,
Tre, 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 tre.
Na mostly unajua unapataga watu pia kama hao wako na mabeste wengi mademu. Unapataga tu chali anatembeanga tu na mademu ama wamadhi.
Hatari.
Huu ni hatari. Hatari binu huu.
Hatari bin huu.
Juu ukianza kutembea na watu kaliba fulani utaanza kuwa kama hao.
Yes, always.
Birds of the same feathers.
Utashika tu tabia zao.
So if you're a man na kila saa uko na wamadhe wadem, hata walking style utachange.
Mkono hivi mzee. Umepinda mkono mzee.
Utamweka kama vibare. Anyway, kuna jamaa pia mmoja ametufurahisha sana, alikuwa na njaa sana but naye ni nzuri, eh? Lakini aka-impersonate Charlene Ruto. Akaandika paka kitabu. Na ikakuwa ni kama Charlene ameandika hiyo kitabu paka akapublish, eh?
And we have a very bad culture in our country where we misuse people's names and we get away with it, and it's not right. And that is not something that I stand for. So I submitted my statement to DCI and we went through the legal procedures, and that is something we have to also learn as young people. Yes, we are looking for opportunities, but you can't look for opportunities in the wrong ways. The gentleman never came to me and came to me with a suggestion that I want to write a book on your behalf. And for me, that was misappropriate use of my name. The day I'm ready to write my book, I will write it. Otherwise, nobody should write for you your own book. You should write your own book when you're ready. Like that somebody used my name.
I won't get into the content of the book. It's not about how positive it is, but it's about respecting each other in this society and asking each other and consulting. And in the same way, we reached out to Chandaria Foundation and asked them, would you do a tree nursery at Wareng High School in honor of our president? And they said yes. But if we came here and launched a tree nursery with their name without their permission, it would not have been a good day as one that we had today. So as young people, we really have to learn that we need to walk the journey. We can't just say we are going to run a short-term race. No, we are running the marathon, and there are procedures and processes and systems to follow when it comes to that.
So huyo jamaa ameachiliwa leo na Bond ya, is it 50,000?
Na bond ama?
So Charlene anasema ni vibaya sana kuimpersonate mtu, but it is true, ni vibaya. But unafaa ujue kaliba yako, wewe ni mtoto wa president. First and foremost, hiyo kitabu kwanza ungeishika and then usome content iko ndani, uiangalie kimakini, then umwambie tu, umuite, umwambie tutafanya tu changes.
Uangalie.
Sasa ikiwa kama ni mimi lakini wewe ndio utakula, kuna chapa utapata.
Utapata.
Ndio utoe huyo mtu kwa udu.
Kwa udu.
Kwa udu. Juu unaweza pata kwa hiyo kitabu maybe content iko ndani amemsifu nini, Vitu nzuri.
Vitu fit.
So anyway, ita depend vile mtu anachukulia.
Ama angekiona pengine hata kama ni mbaya, anamkanya tu, naambia next time usifanye kitu kama hii.
Actually,
Ungeni concern mwanzo.
Actually angemkanya asimpeleke mbele, sijui nini nini, unaona? But
Ndio ni Mkenya, pengine anataka kutafuta unga.
Ni jamaa iko anatafuta unga, ni jamaa iko down. Ni jamaa iko down sana. So
angemkanya tu bila kumpeleka ndani. Haina haja kumpeleka ndani kama mtu hana kitu. Sasa hata akiozea ndani ndio
atafaidika vipi? Atafaidika
Ni angemshika tu akamkanya akamwambia, bwana, hii tabia hii, kama unataka kufanya kitu ungenitafuta and then ukaniuliza.
Unajua sasa saa zingine unajua pesa inakuwaga na kiburi, unasikia? Pesa inakujanga na package yake. But anyway, she's the daughter of a first family, so she has the liberty to do whatever she thinks it's right. But nimeona pia ma Nigerians hawataki kumari. Wanasema kama Yesu hakumari pia waomi. Wanasema
Anaija.
Wademu wanasumbua.
Hawataki kumari.
Hawataki kumari. We don't want to marry you. We are following Jesus.
Best life for a man. The best life for a man is a life of bachelor. You live longer.
Staying alone.
When Christ came, Christ never married. We are following Christ now.
Woman can destroy you. If woman plan to kill you, you will die today. Yes.
You see, if not be children, man supposed to stay alone.
Why?
One woman, 7 demon. Two woman, 14 demon. Three, that is 7 plus 7. Plus 7 again. 21 demon if not 3. So take it like that, if you like or not.
So men, no, which advice you want give men wey wan marry?
For example now, if man dey inside house, if dem dey like a 3 or 4, then go live 20 years, 30 years, nobody go hear matter. But when he become woman, if this one, if either I carry my bra, or he rub my perfume, or he rub my cutters, something one no get head. Even you wey dey ask me this question now.
Well, man no put am personally. Wetin woman fit give man, wey go give am joy, na just knacking, clapping of hand. You understand? Another thing wey woman, if to the one wey get conscience, so wey wan maintain relationship, no be to buy boxer, buy boxer, buy singlet.
Woman never do something good for you like this, that dash you money like 100K.
Oga, instead dem dey demand make you give them money. Dem want make you give them every time.
Come for yard now, malice, na dem get am. Then they go church.
Sweetest thing wey woman don do for you. Sweetest thing wey woman don do for you. Wey dey give you joy.
Wey dey give me joy.
Hey, make my pastor no hear this one o, because if he hear am now, e go be as e be, and e go also get as e get, or e go be as e get, or e be as e get, or get as e be. So wetin I dey try to talk be say, well, man no put am personally. Wetin woman fit give man wey go give am joy na just knacking, clapping of hand. You understand? Another thing wey woman, if to the one wey get conscience o, wey wan maintain relationship, no be to buy boxer, buy boxer, buy singlet.
Woman never do something good for you like this, that dash you money like 100K?
Oga, instead dem dey demand make you give them money. Dem want make you give them every time they are coming, send transport. Before dem go come, my credit finish. You understand? Credit don finish. You need to send credit, send transport for them to come. Only common visitation o, just common visit. Na stress dem. Me sef, I don give up, I don tire.
You don tire for relationship? You don marry?
Yes. Yes. You say?
You don marry? You no wan hear the word marriage.
Ma, God will help me.
Why be say young men now no wan marry again? They just want woman wey go born pikin for them.
Young men no wan do wetin?
No wan marry again. They just want woman wey go give them child.
Wey wan give them child. Well, from different understanding. My own no be to come and give me, just give me peace of mind, rest of mind, I'm okay. You go? No be the one wey go come, come dey give you headache, dey give you stress. Let's assume now, see as I come out now to come work, I dey stress myself already.
So as the Jesus alijua mademu ni wabaya ndio hakumarry.
Yeah, kakitia alone, eh?
Juu hata akisulubishwa alikuwa ashafika tu makamu angekuwa na kamutu. Lakini kama hakuwa na kamutu pia hao, juu hapa mademu wanawasumbua, nisumbua. Kuna mwingine anasema mdem mmoja iko na demons saba. So akikuwa na wawili, hizo ni demons 14 zitakumaliza. So kulikuwa na hiyo mjadala, hiyo ni kuonesha watu wengi wataacha kuoa.
Kuna time inafikia, na si kitambo, watu wataacha kuoa kabisa. Watu wataacha kuoa.
Sasa watu wanaanza kutoa visingizio kama hizo.
Hata watu utasikia, we kama nikuje, we ndio tulale pamoja, tufanyane, tukimaliza, kila mtu
Kila mtu kwake.
Kuna tu stories ndio tu stay pamoja.
So, sijui, ni ile We kaa kwako, mi nikae kwangu.
Wakati nakutamani, naruka ama we unakaa. Tunamalizana story, haya, kila mtu shughuli yake.
Shughuli yake.
Inafikia hapo na isha happen, hata ishaanza ku happen Kenya.
In fact, saa hii watu hawaoi.
Watu hawaoi.
People are not getting married.
Wewe tukule starehe. Kila mtu ana kwake. Si uko na watoto wako? Mi niko na watoto wangu.
But hii si inafaa ikuwe hata the work of the government ku insist watu waoane. Government should play part.
Ni gani hii?
Government inafaa at least, hii haiwezi, hii manze. Juu government nzuri, unaona nimesikia Canada kuna ukosefu ya watu kufanya kazi, manake old age ndio iko kabisa. Na kitu kama hiyo old age, hiyo gap inakosa ni utapata Canada watu hawaoani.
Unajua Bagi, ukioa ndio unapata meaning ya life. Unaona? Unapata purpose. Hata ukitoka nje una hustle, unajua kuna watoto wako.
Yes.
Lakini wakati uko peke yako, unaona kila kitu iko sawa tu.
Hauna bidii ile sana.
Huna bidii sana, utaweka effort ya mingi, hadi uweke effort mingi na uko alone.
Sasa, So, ma Nigerians wameleta noma. Wanasema hao, we are following Jesus. Jesus did not marry. So even us, we are not marrying.
Watu tu waoe, watu waoe. Kuoa pia ni baraka, it's a blessing kwa pia watoi. Watoi pia ambao watakuja kurepresent in future.
Yes, unaweza kuwa kuna president kwa masipambo zako, hutaki kumtoa.
Ama uko na mali lakini hauna mtu, watu wa kuage, wa kunani, wa kuenjoy
Na kwanza isitoshe, hakuna kitu tormenting sana kama uko na mali na huna watoto.
Watoto.
Utawachia nani?
Hai make sense.
Sasa hiyo mali yote Wazae, hawata enjoy.
Utachia mother ama buda wote wamekuwa wazee.
Do you know mali nzuri ni ile kukuwa na watoto wengi, ukuwe na mtoto pia kichwa ngumu.
Anakusumbua huku na huku.
Unakimbia huku, saa zingine unamuacha, hiyo ndio life. Maanake hata God, Biblia inasema kutakuwa na wakati mgumu na pia rahisi. Hautakuwa tu na wakati nzuri all through, no.
Nzuri. Lazima kuna panda shuka. Na ile ukiwa na family na kuanga fiti, mwanzo it's fun, una enjoy life, eh?
Kabisa. So pia ule jamaa alichapwa na Ng'ang'a anataka compensation. Anasema Ng'ang'a alimthreaten na akampatia tu suti na viatu.
Ay.
So na ni jamaa anauza fruits, anasema hizo fruits hata na kahawa sasa hauzi vizuri, watu wanamchekelea, yani ana feel humiliated sana.
Kahawa. Maisha yake kwa hatarini.
Maisha yake kwa hatarini. Na tena akasema hakupata baraka kwa hiyo kanisa, alipata tu makofi.
Mtu kunipiga makofi kwa kanisa.
Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma.
Lakini mimi nilipatana na makofi. Mimi sikupatana na baraka, ni makofi nilipatana nayo. Maisha yangu already iko hatarini. Juu sijui vile naweza nikafanywa na huyo mtu, ifuatiliwe hiyo, iwe kesi ifuatiliwe. Na juu hata kunipiga hivyo hivyo inabidi hata anilipe. Aliniambia shika hii suti ndio watu waseme nimekohoga. Hakuna kitu kingine alinipatia. Majina yangu naitwa Willy Mwangi na mimi ni mkaaji wa Dandora na mimi ndio nauza kahawa huku Dandora. Na ile mambo yangu haijanifurahisha hata kidogo, ya kwamba mtu kunipiga makofi kwa kanisa na kuniuliza kwa nini nilikuwa nimelala. Sasa hiyo mambo imenidirect kwa moyo wangu mimi mwenyewe. Juu hata saa hii kuuza kahawa ama hiyo matunda ya kuuza na melon siwezi nikaweza kuuza. Juu sasa hata watu wananichekelea, watu wananiambia ati pesa nimepatiwa nimekula. Na mimi hakuna hata pesa nilipatiwa na Ng'ang'a. Mimi ile kitu alinipatia tu ni suti na kiatu. Hakuna kitu kingine mimi alinipatia. Kisha sasa hata ile wiki alikuwekwa amenificha wiki moja huko Jerusalem. Aliniambia kama sitasema hiyo maneno atajua vile atanifanya. Sasa ujue mimi.
Mi imagine ningempeleka mbele.
Hiyo si vizuri.
Ningempeleka mbele. Angetoa pesa.
Hiyo mi naona mtumishi wa Mungu hafai kukuwa arrogant hivyo.
Hiyo unanionyesha mimi niko mnyonge sana, unanidhalilisha sana.
Can you imagine?
Hiyo si fiti, hiyo si fiti.
Kanisa ni place ya utulivu. Unaweza pata huyu jamaa amefika kwa hiyo kanisa akatulia mpaka usingizi kamchukua.
Alipata amani.
Alipata amani. Lakini wewe unamzaba makofi, toka na hii kofia yako ya takataka.
Nenda huko nyuma.
It is very wrong.
Unajua watu wengi bagi kanisani ndo wanapata amani.
Yes.
Hapo ndo mahali pa kukimbilia mashida zako. Unaenda unapata hizi manyumba zikaliki.
Hizi manyumba zikaliki.
Hata usingizi watu wapatange, walalange sasa hivi vile maisha imekuwa ngumu.
True.
Bagi.
True.
Sasa akienda kanisani ndo anapata utulivu, mahali kuna amani kidogo, hata usingizi unaweza kumshika, inaweza mshika.
Yes. Inamchukua, yes.
Sasa na wewe unamdhalilisha mwenzako, unamchapa makofi aje.
Hata isitoshe unaweza pata huyu mtu pia anaweza kuwa ametoka hospitali. Amekaa na mgonjwa the whole night, so imebidi tu apitie tu church at least Mungu akamuonekania mgonjwa wake akapona.
The whole night.
Unasikia? Sasa na wewe tena unaenda unamchapa makofi. Hapo ndio unasikianga kiburi Pro Max. Although Biblia inasema don't touch my anointed, but pia inasema my people perish because of lack of knowledge.
Knowledge, yeah.
Now hiyo nini alichukua hiyo jukumu ya kuchapa huyo mtu na kumtukana, kumdhalilisha, hapo alifanya makosa.
Mdhalilisha, Makosa, makosa sio vizuri.
Anafaa ombe msamaha kabisa.
Msamaha. Ama sivyo jamaa mpeleke mbele.
Yes.
Na si kuna mtu fulani ilikuwa ni MP fulani alisema aende kwake atamsaidia.
Oh, kuna jamaa alikuwa amejitolea.
Alikuwa amejitolea.
Oh, the better. The better.
Aende kwake amsaidie. Ndio kitu kama hiyo isi happen tena again kwa mtu mwingine.
The better.
I think the only reason akampatia hizo makoti.
Yes, yes, yes. There is a certain lawyer. There is a certain lawyer.
Hata si MP ni lawyer.
Alisema huyu mtu amtafute haraka afungulie Ng'ang'a mashtaka mara moja.
Mashtaka mara moja.
Yes, ilikuwa lawyer. Unajua it is bad, eh?
Na hiyo angetoa hiyo pesa angechukua ingemsaidia.
Huyu jamaa Ng'ang'a tu ni is just a human being, eh? Hata utapata vile huyu jamaa hiyo clip imeenda viral. Obvious amemuita na akampatia tena chapa fiti.
Obvious amemuita maanake chenye alifanya. Ule mama alienda kumwomba msaada juu rent yake imefungwa, Ng'ang'a akamfukuza.
I think mapasta wengi ni dotu. Wao wanataka wakupatia tu.
Na unajua kufukuza huyo mama, baraka zilifuata huyo mama mpaka saa hii one of the affordable housing hizi za Ruto, huyo mama amepewa.
Amepewa.
Na shopping akapewa mpaka job.
Hawa mapasta wetu ni wakuchukua, kuchukua, kuchukua, kutoa kwao inakuanga ngumu sana.
Ni kuchukua. Watatolea tu mampango.
Pesa yao hii ni jua.
You are right.
Hiyo ni jua.
Hawatoi.
Hawatoangi.
Hao ni kupokea.
Sasa hata kama ni maskini, yeye yuko kwa Benz, huyu ni maskini, pia huyo maskini anataka amkamue, amtoe.
Lakini unajua sasa sisi ndio tunaanguka mtihani. Unajua hapa kuna wanatumianga some verses za kukuchanganya. A cheerful giver ndio atakuwa blessed. You cannot bribe God. Hauwezi bribe Mungu. Hii mali yote ni ya Mungu.
Huwezi kubribe.
You can't. A cheerful giver, yes. God anasemaje? Ukitaka kuwa karibu na mimi saidia maskini, widow, mayatima.
Leo unaona kama Jehovah Witness inakuanga fiti sana. Hakuna kutoanga.
Haiko sawa.
Eh? Kuna kutoanga. Sio uende mahali pengine pia toa.
Haiko sawa.
Toa. Hata uko na hiyo 20 bob wewe ndio unataka ufanye fair urudi nayo home, umekuja kupata neno tena hiyo 20 bob unaambiwa utoe.
Sadaka special. Leta sadaka special.
Sijui kuna sadaka ya nini, sijui kuna sadaka ya mafuta, sijui kuna sijui.
2000.
Ai! Bwana.
Nunua anointing oil.
Si mshahara wangu utaisha hapo.
Mpaka saa hii nunua anointing oil.
Ah, bwana.
Wanunuaje anointing oil? Wewe Mungu amekupatia uwezo ya kuombea watu. Tena unauza.
Ndio nilikuwa nakwambia Baki, kusoma Biblia, watu hawataki kusoma Biblia, ndio inakujia mambo kama haya. Watu wajue kusoma Biblia, wajue kusoma Biblia, wasidanganywe na mtu.
Itachanua watu.
Kama Pastor Lovi Longoma.
Ule noma. Achana ule. Ule dreadlock guy, ule achana, ule ni lova lova.
Na Madrid zake imbo.
Ule si pastor. Anyway.
Sawa Baki, so kibwagizo cha mwisho before you close.
Hey, kibagizo cha mwisho ni hiki. Tupigie Maraga kura. Maraga at least amekuwa Chief Justice, anaelewa katiba, anaelewa sheria. Na sheria ndio inafaa kufuatwa ndio nchi kwenzu. Hiyo ndio constitution yetu.
Ama tupigie Babu Owino na nani?
Na nani Maraga.
Na nani yetu nani? Ndindi Nyoro.
Hao ni wazuri.
Wazuri.
Hao ni wazuri. Lakini sasa hao Ndindi Nyoro finance. Juu vile amejenga huko kwao, ni Murang'a, ni Murang'a au ni wapi? Vile amejenga huko kwao na zile maswali anauliza expert wa Raila Mbadi na expert anashindwa, yuko sawa.
Yuko sawa. So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. And thank you for watching. Until next time, God willing, peace out. Rouse.
Mm-hmm.